Bwana, moja kati ya stori ambayo kwa sasa inazungumzwa ni kuhusiana na maendeleo ya aliyekuwa mchezaji wa timu ya Polisi Tanzania ambaye alipata ajali na baadaye tuliona akifanyiwa matibabu, lakini baadaye tuliona taarifa za maendeleo yake hazikuweza kuzungumzwa kwa sababu wengi pengine walidhani Gerald Mathias Mdamu anaendelea vizuri, lakini hivi karibuni tumeona taarifa yake na kuhusiana na maendeleo ya Gerald Mathias Mdamu ambaye aliweza kupata ajali, na hiki ndicho alikizungumza kuhusiana na maendeleo yake kwa sasa na nini ambacho anakihitaji kutoka kwa wadau mbalimbali wa michezo.
Ya, kwa maendeleo sasa hivi namshukuru Mungu, tofauti na vile mwanzo ilivyokuwa. Lakini changamoto tu, baadhi ya changamoto ambazo zinanikabili sasa hivi ni mguu wa kushoto bado naona kidogo kama sumbua sumbua kidogo. Nipo bado naendelea kupambana nao kuangalia uwezekano, nasikia wale
Labda una shida gani kwenye mguu wa kushoto, kipi kinasumbua?
mguu wa kushoto kwa hapa juu imeunga vibaya, kwa chini pale naona mishipa imeshika. Ni kwa mujibu wa madaktari wananiambia kwamba pale chini inatakiwa pafanyiwe operation na hapa juu pia. Kwa kama napambana juu chini ili niweze kulitatua ile tatizo, kwa sababu familia mimi inaniangalia. And so tupo wawili, mimi na mke wangu tunapambana hizo, kwa tuna watu nyuma yetu wanaoangalia sisi. Kwa najitahidi kupambana ili nikae sawa, hata nifanye shughuli zingine kama kwenye mpira ikiwezekana nifanye shughuli zingine. Kwa naendelea kupambana hivyo kutafuta huo msaada kwa kupata hayo matibabu, sababu kama mimi kwa sasa hivi siwezi sababu kipato changu ni kidogo ambacho hakiwezi kukidhi haya matatizo ambayo ndio tunayo
Bwana Mdamu amesema hayo katika mahojiano na Mwananchi Digital nyumbani kwake Kimara Bonyokwa, na akasema kwamba bado hali yake sio nzuri na anahitaji msaada wa chochote ambacho pengine wapenda michezo wanaweza kukitoa kuhusiana na matibabu yake. Lakini ukiachana na hicho ambacho alikizungumza, Bwana Mathias Gerald Mdamu alifika mbali zaidi na kuweza kuzungumza kwamba kwa sasa hana uwezo wa kuweza kujihudumia, bali anayeweza kufanya hayo yote ni mke wake, miongoni mwa jambo ambalo yeye mwenyewe linamuumiza kutokana na namna ambavyo mke wake anatamani kupata msaada kutoka kwa mumeo, lakini kutokana na changamoto ambayo aliipata kwenye hiyo ajali inamfanya mke wake kuweza kubeba mzigo alionao Gerald Mdamu, na hiki anakizungumza kwa uchungu kuhusiana na namna ambavyo anamuonea huruma mke wake kwa namna ambavyo amekuwa akijitoa juu ya swala lake.
kwa kipindi hiki. Siwezi nikaficha kitu chochote sababu hata nikificha ni lazima niwe mkweli, kwa sababu kwa kipindi hiki siwezi nikaficha kitu chochote sababu hata nikificha ni yale yale. Ipo sasa hivi amebeba ni naenda nafanya kazi za shuko za nani hapo kuuza chakula kwenye mgahawa, kwa anapata kiasi cha shilingi 5,000. Kwa hiyo 5,000 ndo sisi tuna balance hapo hapo kwenye kula, balance kwenye nani kama ipo fursa kwenye nani kwenye ni watoto hivyo hivyo. Kwa tunaendelea kuna kwa kama endapo itanishinda au yeye itamshinda, na nawapigia rafiki zangu, baadhi ya rafiki zangu kama mtupata kama tunaendelea polisi kwa the situation ambayo tunaishi tunapitia sasa hivi, na ndio maana napambana kwa hali na mali nikae sawa ili nimsaidie mwenzangu, kwa sababu naona mzigo na umelemea.
Sasa baada ya Mwanaspoti ya kufichua hali ya maendeleo ya aliyekuwa mshambuliaji huyo wa Polisi Tanzania Gerald Mathias Mdamu kuhitaji msaada wa matibabu na mahitaji binafsi, wadau kadhaa wameweza kujitolea na kumtatulia baadhi ya changamoto, na ameshukuru kwamba angalau sasa ninapata chakula. Julai 9 mwaka 2021, basi la timu ya Polisi Tanzania lilipata ajali likitoka katika mazoezi uwanja wa TPC kuelekea kambini, ambapo Mdamu alivunjika miguu yote miwili, jambo ambalo liliwagusa Watanzania kadhaa kujitoa kwa ajili ya matibabu yake. Mwanaspoti lilimtembelea Mdamu nyumbani kwake Kimara Bonyokwa jijini Dar es Salaam juzi, lilijionea hali halisi huku huku paja lake la mguu wa kushoto likiwa limevuja usaha. Sasa miongoni mwa wadau ambao wamejitoa ama wameweza kutoa msaada kwa Gerald Mathias Mdamu ni makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji ambaye amemchangia alikuwa mshambuliaji huyo wa Polisi Tanzania Gerald Mdamu. Arafat ambaye pia ni mkurugenzi mwendeshaji wa benki ya watu wa Zanzibar PBZ imemchangia Mdamu kiasi cha shilingi milioni 1.5 zitakazomsaidia wakati akitafuta kupona majeraha yake. Arafat amesema ameguswa binafsi na kuamua kumchangia Mdamu baada ya kuona taarifa zake za uhitaji kupitia gazeti na mitandao ya Mwanaspoti. Na nukuu kile ambacho amekizungumza makamu wa rais wa klabu ya Yanga, anasema: nimeona taarifa za Mdamu kupitia kwenu Mwanaspoti na Mwananchi kwa ujumla. Niwapongeze kwa hili ambalo mmefanya, kweli inasikitisha sana. Alikuwa kijana ambaye anajitafuta kupitia kipaji chake cha kucheza soka, amesema Arafat. Mimi binafsi nimemchangia shilingi milioni 1.5 ili aweze kupigania afya yake, kwa kuwa naamini Mdamu afya yake itarejea ili aweze kuungana nasi kulijenga taifa letu. Kwa yeyote anayependa kumchangia mchezaji huyu anaweza kutuma mchango wake kupitia lipa namba ya mtandao wa Vodacom ambayo ni 35 70 67 74. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukamchangia Gerald Mathias Mdamu, na jina litakuja Gerald Mathias Mdamu, na hapo sasa utakuwa umeweza kumchangia mchezaji huyo. Lakini ukiachana pia na makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat, tumeona pia shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kwa rais wake Wallace Karia limetoa taarifa kuhusiana na taarifa hiyo, na limehuzunishwa kuona bado Gerald Mathias Mdamu ana majeraha na bado anahitaji matibabu. Sasa kupitia kwenye taarifa hiyo bwana, shirikisho la soka Tanzania limesema litatoa ama litagharamia matibabu ya Gerald Mathias Mdamu apelekwe kwenye hospitali ya Muhimbili na baadaye watoe invoice ambayo itaonyesha gharama zote za Gerald Mathias Mdamu, na shirikisho la mpira Tanzania TFF lenyewe litatoa gharama zote kwa ajili ya matibabu hayo. Sasa ukiachana pia na taarifa hiyo kutoka ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, bwana, taarifa nyingine inasema inasikitisha, lakini ndio ukweli ulivyo. Gerald Mathias Mdamu aliyewahi kutamba katika soka kupitia timu kadhaa ikiwemo Polisi Tanzania, sasa atakuwa mtazamaji tu wa mchezo huo. Hii ni kutokana na taarifa iliyofahamishwa na daktari aliyefanyia upasuaji wa kwanza baada ya ajali ya gari Julai 2021. Nyota huyo wa zamani wa Mwadui amefahamishwa wazi kwamba kwa sasa hataweza tena kucheza soka, kitu ambacho amekipokea kwa uchungu na kukubali hali halisi. Mdamu alikumbwa na ajali hiyo wakati basi la timu aliyokuwa akitumikia wakati huo Polisi Tanzania lilipoacha njia na kugonga mti na kusababisha kuvunjika miguu yote miwili wakati wakitoka mazoezini mjini Moshi kujiandaa na mechi mbili za kufungia msimu wa 2020-2021. Tangu apate ajali hiyo, mchezaji huyo alifanyiwa upasuaji na kuendelea kujiuguza kabla ya hivi karibuni Mwanaspoti kumtembelea nyumbani kwake kumjulia hali na kubainika bado anaishi katika hali ya mateso na maumivu kutokana na majeraha aliyopata, ambapo wadau mbalimbali wamejitokeza kumsaidia kama ambavyo nimekujuza, akiwemo pia makamu wa rais wa klabu ya Yanga Arafat Haji. Mmoja wa wadau walioshtushwa na hali ya Mdamu alikuwa ni daktari aliyefanyia upasuaji kutoka Moi, Dr. Kennedy Nchimbi, ambaye aliomba mchezaji huyo aende hospitalini hapo ili kumfanyia uchunguzi kabla ya kumweleza ukweli kwamba hataweza tena kucheza soka. Sasa baada pia ya taarifa hiyo, katibu mkuu wa polisi Tanzania ACP Michael Mtebene amesema kama taasisi watakaa na kuangalia namna nzuri ya kumsaidia mchezaji huyo, huku akiweka wazi pia wanaguswa kwa maana moja au nyingine kwa sababu alikuwa ni mchezaji wao. Tumeona kampeni mbalimbali ambazo zinaendelea na sisi kama taasisi tunaguswa kwa sababu alikuwa ni mchezaji wetu. Hatujamtupa kama ambavyo wengi wao wanazungumza, ila wadau wa soka wanapaswa kutambua kila sekta ina taratibu zake, alisema Mtebene. Mtebene aliongeza Mdamu walikuwa Mtebene aliongeza kuwa Mdamu walikuwa wakimlipia kila kitu wakati akiwa na kikosi hicho, ingawa gharama za kiuendeshaji kwa maana timu iliposhuka daraja ndipo wakasitisha utaratibu huo, ingawa haina maana kwamba hawawezi kumchangia kwa sasa. Hiyo pia ni taarifa kutoka kwa jeshi la polisi ambalo limetoa taarifa kwamba wao pia watakuwa nyuma ya Gerald Mathias Mdamu. Bana, kabla ya kuitumikia polisi Mdamu aliwahi pia kukipiga Mwadui, na kwa yeyote Anayependa kumchangia mchezaji huyo anaweza kutuma mchango wake kupitia lipa namba ya mtandao wa Vodacom ambayo pia nairudia kwamba ni 35 70 67 74. Jina litakuja Gerard Mathias Mdamu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.